Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu popote pale mlipo duniani. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja tena siku ya leo nikiwaletea maneno ya Mungu yenye uzima, yanayookoa, yanayoponya. Kwa sababu nakupenda, Mungu anayeumba mbingu na nchi anakupenda na anakujali. Naomba unitegee masikio tena. Leo ujumbe wa leo ni kama swali, na inasema kwamba umezaliwa na nani? Ni kama swali, umezaliwa na nani? Mungu au Ibilisi? Naomba tufatane kwa pamoja. Utakaponielewa na kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utapata kitu cha tofauti. Utajigundua umezaliwa na shetani au umezaliwa na Mungu. Na utagundua waliozaliwa na Mungu wakoje na waliozaliwa na Ibilisi wakoje. Naomba tufatane sasa. Tutaenda kuangalia maandiko matakatifu. Tutaanza na andiko la Yohana Mtakatifu, Injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa 1 mpaka 9. Nitaenda kusoma kwa msaada wa Mungu. Biblia inasema hivi: Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akajibu akamwambia, Amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hajui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza kwa mamlaka, ninaomba ukabariki neno hili ninaloenda kulinena muda huu na wasaa kama huu. Baba, ninaomba unitumie upendavyo sasa, na ukashuke mahali hapa, nisionekane mimi bali kuonekana ni mwangu. Nitumie upendavyo sasa. Baba, nawaweka mkono wako wasikilizaji wangu popote palipo ulimwenguni. Baba, wakaelewe ujumbe wa leo. Nimeomba nikiamini unaenda kutenda, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Amen. Watumishi wa Mungu, leo ni kama swali linasema, umezaliwa na nani? Umezaliwa na Mungu au Ibilisi? Huyu mfarisayo alimwendea Yesu, alimuuliza sana mambo mengi sana, lakini Yesu alimjibu vizuri sana. Akamwambia, hakuna mtu atakayemuona atakayeenda mbinguni bila kuzaliwa mara ya pili. Na wewe unaweza kuwa unasikiliza popote pale ulipo duniani, labda uko mjini, au uko kijijini au uko pande gani, una maswali: nitawezaje kuzaliwa mara ya pili? Una maswali mengi sana, lakini Yesu alimjibu vizuri kabisa. Huyu alikuwa ni Farisayo, na wewe unayesikia siku ya leo unaweza kuwa ni Farisayo. Una maswali mengi sana, ndio maana hujaokoka, ndio maana hujaamini injili inayohubiriwa. Nikwambie mtu wa Mungu, popote pale ulipo duniani, labda wewe ni mama au ni baba au ni binti au ni kijana wa kiume, amini ili uzaliwe mara ya pili, na usipozaliwa mara ya pili hauwezi ukaupata ufalme wa mbinguni. Hauwezi. Huyu mtu alikuwa na maswali, lakini alijibiwa na akalizika. Ngoja tuangalie tena, twende hatua kwa hatua. Anasema basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alikuwa ni mkuu wa Wayahudi, alikuwa ni mkuu wa Wayahudi. Alimwendea Yesu, lakini Yesu alimjibu vizuri sana. Mbili, huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Sasa huyu mtu alishangazwa, aliona miujiza alikuwa anaifanya Bwana Yesu Kristo, akashangaa. Badala ya kuonekana hadharani, akamwendea usiku. Kuna wengi hawapendi kuonekana kama wameokoka, ila inapofika usiku wanawaendea usiku usiku kwa sababu ya vyeo vyao au ya heshima zao. Ninakusihi mtu wa Mungu, hata kama una cheo, hata kama una heshima zako, kama hujampokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, hauwezi ukapata ufalme wa mbinguni. Na kama hujazaliwa mara ya pili, hauwezi ukapata ufalme wa mbinguni. Sasa akajibu namba 3, Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Akamjibu, hawezi. Na mimi nikiwa mtumishi wake ninasimama nikimwakilisha Mungu kama mbingu na nchi, ninakwambia mtu wa Mungu, usipozaliwa mara ya pili hauwezi ukauona ufalme wa Mungu, hauwezi ukauona ufalme wa mbinguni. Na kusi mtu wa Mungu uzaliwe mara ya pili. Anaendelea kusema kwamba Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Haya maswali yanaweza ni kama swali ulionayo wewe, unajiuliza, nitazaliwaje mara ya pili na wakati nimeshazaliwa na mama na nimekaa tumboni mwa mama yangu miezi 9 na nikazaliwa. Unajua kuna wengine huwa wanafika hata miezi 10, 11. Ninashuhudia kuna mama mmoja nilienda kumwombea, alikuwa na ujauzito wa miaka 2.5, lakini nilipofika pale nikamtia moyo, nikamfundisha neno la Mungu, nikamtia moyo, nikamuuliza unataka Mungu akufanyie nini? Akasema anataka aombewe ili ajifungue salama salimini. Amefikisha miaka 2.5. Basi nikamuuliza unataka upate mtoto wa aina gani? Akasema wa kike. Nikamwambia Mungu ninayemwabudu anaweza akafanya lolote lile. Nitaenda kuombea na Mungu ataenda kutenda. Kweli nikalitia jina la Yesu Kristo pale nilipokuwa, nikamwombea, nilipomwombea nikaondoka. Sawa, nimpokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi. Basi nikaondoka. Kama jioni nikapigwa simu, mtoto amecheza. Baada ya wiki moja akaenda kujifungua salama salimini. Ndio maana ninapomtangaza huyu Yesu Kristo, ninamtangaza nikijua anafanya miujiza. Huyu Yesu Kristo alishangaza hata yule Mfarisayo alipoona akifanya ishara na maajabu, akasema haiwezekani. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanya miujiza kama hauko pamoja na Mungu, kwa sababu alishangazwa. Kwa hiyo yule Yesu Aliyefanya miujiza na ishara na Mafarisayo wakina Nikodemu wakashangaa, ndio huyu Yesu ninayemtangaza. Anaweza akakufanyia muujiza hata wewe ukimwamini, ukikubali ya kwamba ni Bwana mabwana, anaweza kukufanyia muujiza. Ndio maana namtangaza nikiamini huyu Yesu anaweza kutenda mambo makubwa. Nimemuona huyu Yesu akinifanyia maajabu. Nimemuona huyu Yesu akinisaidia mambo mbalimbali. Ninapoombea wagonjwa, ninapoombea watu wenye shida mbalimbali, ninaona wakifunguliwa, wakipata afya. Kama huyu mama alikuwa ameteseka muda mrefu, miaka 2.5 bila kujifungua, alikuwa amefungwa na nguvu za giza, lakini nilipoomba Mungu akafanya muujiza, akajifungua salama salimini. Ninakusihi mtu wa Mungu, popote pale ulipo, kubali kuzaliwa mara ya pili, kubali kuokoka, uzaliwe mara ya pili ili uone uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu uwe pamoja na wewe kila itwapo leo. Sasa aliendelea kusema namba 4, Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi kuingia ufalme wa Mungu. Jamani, ni Biblia inazungumza, sio mimi ambaye nimejitungia. Asiyezaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi akauona ufalme wa mbinguni. Na hauwezi kuniambia kwamba una Mungu au unaenda mbinguni na wakati ndani mwako hauna Roho Mtakatifu, na wakati hujazaliwa kwa mara ya pili, haujabatizwa kwa maji mengi, ukasema unaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Tunaposoma habari za Yesu Kristo, alienda kwa Yohana Mbatizaji, akabatizwa kwa maji mengi, akazamishwa. Alipozamishwa, alipoibuka, Roho Mtakatifu akashuka kama njiwa. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa. Yesu alienda kwa Yohana ili abatizwe, ili atimize yote. Ndipo hapa Yesu anamjibu yule Mfarisayo, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi ukaupata ufalme wa mbinguni. Ninakusihi mtu wa Mungu, unaweza kuwa na maswali, nitazaliwaje nikiwa ni mzee? Kama huyu Mfarisayo alikuwa na maswali. Ninakusihi mtu wa Mungu, hata sasa unaweza ukazaliwa mara ya pili ukimkubali huyu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Ninapohubiri, ninapofundisha, ninatamani kila mmoja ampokee huyu Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi. Ninakwambia siku ya leo, akiingia ndani mwako ukazaliwa mara ya pili, utakuwa na furaha iliyoje. Watu wengi hawana amani, hawana furaha, ni kwa sababu hawajampokea Bwana Yesu Kristo. Kuna watu ambao wana changamoto za ndoa, kuna watu ambao wana changamoto kwenye familia zao, ni kwa sababu hawajazaliwa mara ya pili. Laiti wangezaliwa mara ya pili, wangekuwa na amani, wangekuwa na furaha. Kwa mfano mimi hapa nilipo, Pastor Jackson Zakoni Chimijili, nina amani, nina furaha kwa sababu nimezaliwa mara ya pili. Ndio maana siku ya leo nikaleta ujumbe unasema kwamba umezaliwa na nani? Umezaliwa na Mungu au umezaliwa na Ibilisi? Aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda mambo ya kishetani, atatenda mambo ya kimungu. Ninakusihi mtu wa Mungu, ukubali kuzaliwa na Mungu siku ya leo, ukubali kuzaliwa mara ya pili siku ya leo. Kama hujawahi kusikia injili ya kweli siku ya leo, ukubali. Utakapokubali, Yesu Kristo atafanya makao ndani mwako. Akaendelea namba 5, Yesu akajibu namba 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Yaani kilichozaliwa kwa mwili maana yake ni wakati umezaliwa na mama, umezaliwa kwa mwili. Kilichozaliwa na roho maana yake umempokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi. Hapo umezaliwa kwa roho, na huwezi ukaokoka kama haujavutwa na Roho Mtakatifu. Ni mpaka Roho Mtakatifu akuvute. Naweza nikahubiri mara kwa mara, nikahubiri, kama Roho Mtakatifu hajanena na wewe hauwezi ukaokoka, lakini akinena na wewe utaokoka. Ninakusihi mtu wa Mungu, kubali siku ya leo, kama ile mtu wa Mungu Mfarisayo alipoelekezwa na Bwana Yesu Kristo, alikubali, akaamini na Akaamini uweza wa Bwana Yesu Kristo. Tuangalie na maandiko mengine. Tuangalie Yohana Mtakatifu 1 na mstari wa 12 mpaka 13. Injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa 12 mpaka 14. Bado nazungumzia kuzaliwa, ni kiulizo, umezaliwa na nani? Na Mungu au na Ibilisi? Anasema hivi bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa tunaona pia ili andiko Injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa 12 mpaka 14. Amesema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake. Sasa unaanza kunielewa. Unaanza kunielewa popote pale ulipo. Ukishampokea unapewa uweza. Unapewa uweza wa kufanyika mtoto wa Mungu. Unapewa uweza wa kufanyika mtoto wa Mungu. Sio mtoto tena wa Ibilisi. Mtoto wa Ibilisi ataendelea kufanya mambo ya kiibilisi. Lakini unapokuwa umempokea Bwana Yesu Kristo, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Ninakuuliza siku ya leo, wewe ni mtoto wa Mungu? Kama wewe ni mtoto wa Mungu, utafanya yale ambayo anapenda Mungu aliye mbingu na nchi. Maana yake wewe ni mtoto wa Mungu. Lakini kama wewe sio mtoto wa Mungu, hautapata uweza, kwa sababu waliompokea wamepewa uweza. Mimi tangu nimempokea nilipewa uweza, na wewe ukimpokea utapewa uweza. Ninakusihi mtu wa Mungu, kama kweli unasema kweli una uweza, kwa nini unashindwa na dhambi? Kwa nini ni msengenyaji? Kwa nini ni mwongo? Kwa nini wewe ni tapeli? Kwa nini unaongopa? Hauheshimu wazazi wako, hauheshimu baba na mama, na unasema umeokoka. Ninakusihi mtu wa Mungu, jiangalie siku ya leo. Ni swali leo, je, wewe mtoto wa Ibilisi au mtoto wa Mungu? Ninatamani siku ya leo uwe mtoto wa Mungu kila itopo leo. Usiwe mtoto wa Ibilisi, uwe mtoto wa Mungu. Ninatamani unielewe siku ya leo. Ndio maana leo naenda pole pole ili unielewe. Waliokubali kumpokea Bwana Yesu Kristo wamefanyika kuwa watoto. Wanapofanyika watoto, kwanza wanakuwa na amani na wanatenda yale ambayo Mungu anataka, kwa sababu wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Ninakusihi mtu wa Mungu siku ya leo, kiu yangu popote pale ulipo, labda uko kwenye nchi zilizoendelea, uko wapi, kuna mambo ambayo yanakutesa, yanakuthibu, ninakusihi mtu wa Mungu, umwamini huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ili ufanyike kuwa mtoto wa Mungu. Anaendelea anasema kwamba 13, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bali kwa Mungu. Ninakusihi mtu wa Mungu, uzaliwe kwa mapenzi ya Mungu. Usizaliwe kwa mapenzi ya mtu, au usizaliwe kwa mapenzi ya mwili. Zaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Unapozaliwa kwa mapenzi ya Mungu, ninakwambia siku ya leo, mbingu itakuwa ni ya kwako. Lakini kama haujazaliwa kwa mapenzi ya Mungu, hauwezi ukaenda mbinguni. Kwa nini nahubiri?
Kwa nini nafundisha? Najitabisha kila tupo leo. Ninatamani watu waokoke, wazaliwe mara ya pili. Wakishazaliwa mara ya pili, ili wawe na nguvu za kushinda dhambi. Za kushinda dhambi kila tupo leo. Kama hujazaliwa mara ya pili, hauwezi ukashinda dhambi. Ninakwambia kabisa kabisa, hauwezi ukashinda dhambi, mtu wa Mungu. Watu wanashinda dhambi kwa sababu wamezaliwa mara ya pili. Kama hujazaliwa mara ya pili, utakuwa ni mtu tu wa dini, utakuwa ni mtu wa dunia tu, kwa sababu haujazaliwa mara ya pili. Ninakusihi mtu wa Mungu uzaliwe mara ya pili. Leo ninaongea kwa unyenyekevu, tena kwa upole. Ninakupenda mtu wa Mungu, popote pale ulipo, uzaliwe mara ya pili. Twende tukamalizie andiko hili. Andiko la waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 na mstari wa 9 mpaka 12. Tutakuwa tumeenda kumalizia. Ninakusihi mtu wa Mungu uzaliwe mara ya pili ili uwe mwana wa Mungu, usiwe ni mwana wa Ibilisi. Tutaenda kumalizia hili andiko. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza sura ya 3 na mstari wa 9. Anasema hivi, naomba nisikilize kwa makini. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 9 mpaka 12. Anasema hivi: kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. 10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yoyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Maana hii ndiyo habari mlioisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. Si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Sasa umegundua. Ndio maana nikaanza kama swali, ili ujitambue, ili ujigundue, ili ujiangalie. Je, wewe ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Mungu au mtoto wa Ibilisi? Mtoto wa Mungu hatendi dhambi. Baada ya kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka napoenda kuhitimisha, utajigundua siku ya leo kama wewe ni mtoto wa Ibilisi au kama wewe ni mtoto wa Mungu. Na mtoto wa Mungu hatendi dhambi kulingana na maandiko yalivyo. Lakini mtoto wa Ibilisi ni mwepesi wa kutenda dhambi kwa sababu ni mtoto wa Ibilisi. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu, wewe unanisikiliza, wewe na mimi tukazane au tujitahidi tuwe watoto wa Mungu ili tusitende dhambi. Lakini kama tunatenda dhambi, maana yake sisi ni watoto wa Ibilisi. Kama mimi Jason Chibigili ninatenda dhambi, maana yake ni mtoto wa Ibilisi. Lakini kama sitendi dhambi, mimi ni mtoto wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kiu yangu ninatamani niende mbinguni. Kiu yangu ninatamani nikamuone Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndio maana nahubiri kila tupo leo na kufundisha. Ninatamani na wewe unanisikiliza siku ya leo uende mbinguni. Na hauwezi kwenda mbinguni kama wewe sio mtoto wa Mungu. Wanaenda mbinguni ni watoto wa Mungu. Lakini kama wewe ni mtoto wa Ibilisi, ninakwambia siku ya leo motoni ni ya kwako, kwa sababu wewe si mtoto wa Mungu. Mimi ninapofundisha si hukumu, bali ninafundisha. Sijapewa mamlaka ya kufundisha, sijapewa mamlaka ya kuhukumu. Nimepewa mamlaka ya kufundisha na kuhubiri, kukuelekeza, kukusihi. Na nimeitwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi nikutie moyo.
Nikufariji hata uko vipi, uko vipi. Nimepitia mambo mbalimbali, nimepitia shida mbalimbali, nimepitia mapito mbalimbali. Ninatamani na wewe unanisikia siku ya leo, kama kwa unapitia mambo ya aina gani, na wewe ni mtoto wa Mungu, huyu Mungu aliyekufanya kuwa mtoto wake atakuimarisha, atakupigania, atakutetea. Ninakusihi mtu wa Mungu siku ya leo. Ninakusihi mtu wa Mungu siku ya leo, usiwe mtoto wa Ibilisi, uwe mtoto wa Mungu aliye mbingu na nchi. Ukiwa mtoto wa Mungu aliye mbingu na nchi, ile mbingu ni ya kwako. Wewe na mimi ninaomba tukazane tuwe watoto wa Mungu aliye mbingu na nchi, tusiwe watoto wa Ibilisi. Ninakusihi mtu wa Mungu, leo nimeona niongee kwa unyenyekevu. Ninaongea kwa unyenyekevu sana. Ninakusihi mtu wa Mungu popote pale ulipo, labda hakuonana, labda haujawahi kuniona, lakini nakupenda, ninakuthamini. Nimepewa mzigo kuhubiri injili kwa mataifa na mataifa, ili niwaambie ukweli kila itopo leo. Ninapopata nafasi kama hii, nitakuambia ukweli kila itopo leo. Kama utaendelea kutenda dhambi, maana yake wewe ni mtoto wa Ibilisi. Lakini ukiacha dhambi ukawa upande wa Mungu, utakuwa ni mtoto wa Mungu. Na unapokuwa mtoto wa Mungu, wakati wote unakuwa na furaha, unakuwa na amani, unakuwa na furaha wakati wote ule. Na tumesoma maandiko, na watoto wa Mungu wanapendana, lakini watoto wa Ibilisi hawapendani, wanachukiana. Akatoa mfano wa Kaini na Habili. Kaini alikuwa ni mtoto wa Ibilisi. Walipoenda kumtolea sadaka, Habili alipata kibali, lakini Kaini hakupata kibali. Baada ya kukosa kibali, akamwinukia ili amuue kwa sababu alikosa kibali. Na wewe mtu wa Mungu unanisikia siku ya leo, ninakusihi kwa moyo mmoja, uwe mtoto wa Mungu, usiwe mtoto wa Ibilisi. Utakapokuwa mtoto wa Ibilisi, moto utaenda motoni, utaenda jehanamu ambako kuna mateso mengi mengi. Nitaenda kufundisha pia kuhusu, nitaenda kufundisha mafundisho mbalimbali ili uelewe mtu wa Mungu. Funika macho pale pale ulipo ili niende kumshukuru Mungu aliye mbingu na nchi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, lenye ukuu na mamlaka, nimenena neno lako siku ya leo. Baba, uweza muonekanie msikilizaji wangu popote pale alipo. Baba, uweza akawe mtoto wako, asiwe mtoto wa Ibilisi. Tumetambua mtoto wa Ibilisi anakuwaje na mtoto wa Mungu anakuwaje. Baba, nisaidie niwe mtoto wako kila tupo leo. Msaidie na msikilizaji wangu popote pale alipo, awe mtoto wako, asiwe mtoto wa Ibilisi. Mtoto wa Mungu anatenda mapenzi ya Mungu wakati wote ule, lakini mtoto wa Ibilisi anatenda mapenzi ya Ibilisi. Baba, tusaidie. Saidia msikilizaji wangu popote pale alipo, yuko wapi, msaidie. Nimeomba nikiamini unaenda kutenda, ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Basi aliyewaletea ujumbe huu ambao unasema kwamba ni kama swali, je, unasema kwamba je, umezaliwa na Mungu au na Ibilisi? Si mwingine bali mnyenyekevu Pastor Jackson Zakayo Nchimbigili ambaye anapatikana Tungi, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa mawasiliano, namba yangu ya simu unaanza na jumlisha 255 754 57 28 36. Mungu anawapenda, Mungu anawajali. Ninawapenda sana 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 sana. Mungu awabariki, Mungu apiganie. Pia nikushirikishe baraka, kwa sababu na maono makubwa sana. Mungu akizungumza na wewe kwa ajili ya kusapoti huduma nilionayo, basi unatumia namba hiyo hiyo, au unataka maombezi, una maswala mbalimbali, basi tunapowasiliana kwa njia kwa namba hiyo itakuelekeza na kuombea. Ubarikiwe, ubarikiwe. Ninakupenda sana sana. Shalom, shalom, shalom. Amen.